Wacha niseme hivi, mimi naongea kama niko kwa serikali. Nilisema juzi, kama tunataka, kama sisi watu wa serikali tunataka investigation ifanywe vizuri. Nilisema vizuri sana, kutoka pale juu DIG Langat mpaka wale walikuwa pale kwa post, kutoka pale Homa Bay mpaka post police station, wale zale waende nyumbani kwanza, ndio investigation ifanye nini, ifanywe. Hatutarudishwa tupigwa mdomo ati tunyamaze na kitu mbaya inafanyika kwa serikali. Hatujasema wale polisi ni wabaya, but kuna wale pia wako nje wanaweza fanya hiyo kitendo na inasemekana ni polisi. Ndio maana tunataka wakitoka nje wafanye uchunguzi. Uchunguzi kishaisha tujue nani aliua nani, Ojwang. Lakini tukiendelea hivi kama serikali, hakuna mahali tutaenda na hii kitu. Sisi kama ndo serikali ndio tunakuwa na time kusupport the government na kitu ambayo inafanyika kama hii kwa serikali yetu. Kama kitu ni mbaya, ni mbaya, hatuwezi kubali. Nasikia niliona jana wabunge walikuwa wanafukuzwa pale town wakienda kama ule mama women rep Homa Bay. Mimi nataka niambie viongozi wetu wale wamechaguliwa na wananchi. Nyinyi mlichaguliwa kutetea wananchi. Hamkuchaguliwa kuua wananchi. Ati mtu akishakufa ndio mnafuata. Lazima mtetee wananchi. Hiyo ndio kazi yenu tunawapeleka hapo. Na mimi naambia wananchi kila siku, hao viongozi mtakane 2027 waende nyumbani. Uzuri saa hii Wakenya saa hii wamekuwa very clever. Wamekuwa very clever, si kama kitambo ya kuja kudanganywa sisi hapa tio, ati unakuja na pesa tutapanga line, unatupea pesa, ati tutakupigia kura. Hakuna. Utakuja na ile kitu ambayo umefanyia wananchi. Kama hujafanyia wananchi kitu, nyumbani. Kiongozi kama imesema imara na wananchi, watakuwa wanakufa kama hii. Leo nimeona bunge. Bunge leo ilikuwa drama. Drama tu, hakuna kitu inaendelea. Huyu anapiga huyu, huyu anapiga huyu. Mumeweka politics mpaka kwa kifo ya wananchi. Niliona both side kwa serikali na both side opposition. Hatujakataa. Mtu akikufa vile mnapigania mishahara yenu wakati mnaongeza mshahara kwa bunge, mnakuanga na sauti moja, pia mkuwe na sauti moja. Mtu akikufa kwa bunge, wananchi akikufa. Si ati mdomo tu mnapiga, mtu akishakufa mna pretend mnakuja ati mnatembea ati mnasema ati oh, ati hatuwezi kubali kitu kama hiyo. Tumeona kumbe mwananchi maskini akikufa anajizika kama ni maskini. Ong'ondo juzi alipigwa risasi hapo. Mliona vile wabunge na magavana walipiga kelele karibu atoke kwa serikali. Ojwang jana alikufa hapa. Uliona hata kuna sauti ya mbunge hata moja ameongea. Wanaongea wakati sisi wananchi wale wanasiasa wa chini hapa Jacaranda na wale wajibanji kila mahali Kenya wamepiga kelele, ndio wanajifanya wametoka ati wanatetea huyo jamaa. Mimi nataka niseme hapa, lazima tu stand firm this time round kama 2027. Na mimi nataka nitoe onyo kwa serikali yetu. Mimi ni supporter William Samoei Ruto. Hii kitu ambayo ilifanyika kwa serikali, tunataka investigation ifanywe haraka. Ndio sisi tujue ukweli iko wapi. Hatuwezi kaa tungoje watu wengine wanaua watu. Polisi hao wengine wengi sana ni mandugu zetu. Polisi wamezaliwa na wazazi wetu. Polisi ni majirani wetu. Hatuwezi sema polisi wote ni wabaya. Kuna wale wachache wako ndani pale ndio wameua, kazi yao ni kuua wananchi, hao ndio tunataka tuwashike wawekwe ndani. Polisi moja hawezi haribu polisi yote, ama watano haribu polisi yote. No. Na hiyo ni kazi ambayo IPOA ambayo inasimamia mambo ya investigation ya polisi. Hiyo ni kazi yao. Na DCI. Hii haiendi bure. Mtoto hawezi toka from Homa Bay analetwa Nairobi. Ndio mmeleta yeye, hatujakataa, maybe alifanya makosa. Mkileta yeye, kwa nini anapatikana akikufa? Na viongozi wetu ambao tulichaguliwa Luo Nyanza, Kazi yao ni kukunywa chang'aa hapa Nairobi. Mimi nataka niambie Wajaluo. Wajaluo Kenya mzima. This time round hatutaki siasa ya kuletewa. Hatutaki siasa kubeba mkono.
Pesa
Hatutaki siasa ya kuletea wale wa nyumba moja.
hiyo
This time round hatutaki siasa ya upuzi Luo Nyanza. Hatutaki siasa ya ushenzi ya kuletea sisi viongozi ati huyu ni mtu wa ODM ama huyu mtu wa UDA. Tunataka kupiga kura inalingana na mtu ambaye anakuja kusaidia kwa ground. Mungekuwa mmechagua viongozi wazuri, hiyo Ojwang sasa angepata haki yake. Lakini mnaletewa watu tu ati mnavutwa kama hewa, kama kondoo, ati kujeni.
kama kondoo
Ati kujeni, hii ni MCA, sijui nini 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 nini.
au magunia wote wanaenda nyumbani,
Tumejaa na takataka yote huko Luo Nyanza.
wanaenda nyumbani,
Viongozi wazuri ni 1 over 10.
kizungu mingi.
Kama Ojwang hajapata haki yake kutoka Luo Nyanza, hao viongozi tumechagua Luo Nyanza, msikanyage Luo Nyanza na msikuje kwa wananchi Luo Nyanza. Tutadili na nyinyi. Na serikali William Samoei Ruto, na kuomba mimi nakusupport. Tunataka hii Langat ambayo ni DIG, Deputy Inspector General, a make sure ametoka kwa ofisi ndio investigation ifanywe. Kama kwa hiyo ofisi hakuna kitu kinaendelea, ata sabotage that nini? Ata sabotage. So lazima atoke na wale wengine waende nyumbani kidogo, wapewe hata leave because bado wako guilty. Hawajapatikana wamefanya. Wakae kando, investigation ifanywe, ikishafanywa warudi. Kama huyu ni mbaya ashikwe, huyu tujue ni 1 2 3 4. Ndio baba huyu mtoto yake alikufa, roho yake inaweza fanya nini? Inaweza rudi. Ya mwisho, naona kuna kitu ambayo Safaricom siku hizi wamekuwa watu ambayo ni kutumia watu wajinga tu. Ati kazi yao ni kuongeza tax ile siku na mchana wanataka. Siku hizo wameweka Kenya yao. Wanaongeza vitu zao usiku na mchana. Wanapunguza wakitaka, wanaongeza wakitaka. Hii Kenya ni yetu Safaricom. Nyinyi msiporudisha chini, hizo vitu zenu lazima mpunguze chini. Kenya sasa hii watu wanasikia mbaya, maisha ni ngumu. Hiyo vitu zenu Safaricom irudishwe chini, ama hizo Safaricom yenyu tutawachana nayo, tutaenda Airtel. Naona tumebembeleza ya kutosha. Safaricom inatumika kuiba kura ya wananchi Kenya hii. Hii Safaricom moja ndio iliiba kura ya Raila 2013. Hii Safaricom moja ndio iliiba kura ya Raila 2017. Yeye ndio chombo ya kutumika kuiba kura ya wananchi. Na yeye ndio chombo kuiba vitu za wananchi Kenya hii. Cyber crime ni Safaricom. Tunaomba Safaricom hizo vitu zenyu. Saa hii mambo ya mtu akikoa hata kwa credit ambao mnakata pesa mingi zaidi. Lazima vitu zenyu mrudishe chini. Msiporudishe chini tutaama. Tumeeleza na nyinyi saa yote hapa, saa yote tio ho. Ati Safaricom, Safaricom mpaka lini? Sisi kazi yetu ni kutetea wananchi wa chini. Hata sisi tuko chini. So lazima mpunguze vitu zenyu. Na tumewapea siku mbili peke yake. By Friday tunahama wote. Airtel iko hapa cheap. Ya mwisho kabisa ndio niende sasa. Nataka niseme hivi. Mimi kama supporter wa serikali, nataka niambie wananchi Kenya mzima tukue firm, tukue na msimamo. Hii kitu vile tunaona, hii kitu imechanganyikiwa, hii kesi ya Ojwang imechanganyikiwa. Maybe kuna wengine pia wamekuja kwa serikali wa sabotage. Maybe hata hao wafanyakazi wa serikali, kuna wengine wakora wanakuja tu kwa serikali pale, wanatumika na opposition, wanakuja wana sabotage the government. Yeah. Na tunawajua wako ndani ya serikali, wanalipa na serikali, lakini wanakuja ku sabotage the government. Ndio nataka Ruto afanye uchunguzi kwa hii kitu haraka haraka, tujue hao kina nani, tujue 1 2 3 ni nani na nani. Tusiwe huyu ni ndugu ya ule, huyu ni huyu na huyu. Huyu ndiye alitumwa kuja kuharibu jina la serikali. Ndio serikali kwa jina mzuri. Ruto hawezi toka Homa Bay akuje saa hii Tena utanyongwa kutoka Homa Bay mpaka Nairobi. Hiyo ni sabotage the government. Na Langat, wewe unatumika ku sabotage the government. Na wewe ni Mkale. Hatuwezi kubali. Wewe utabeba msalaba yako. Asanteni sana.
Yeye ni Burugenge.